Hivi leo tunaenda wapi? Hebu twende Marekani, maana nasikia ni nchi kubwa sana. Halafu unafanya kitu chochote utakacho. Mimi nitapenda kwenda kufanya kazi kwenye ghala la pipi na nitakuwa nakula pipi kila siku. Mimi pia nitapenda kwenda nikisema sinema zile za watoto nini. Na pia hivi hufikiri pipi sio nzuri kwa meno yako? Ni nzuri lakini sio nzuri kwa meno yako. Unaweza ukaozesha meno nini. Sawa, lakini sisi tutakuwa tuna yani tuseme tunakuwa mabingwa, tunakuwa tunaenda kwenye nchi mbalimbali nini. Sawa.
La, na hapo kutakuwa na kitu Happy. Nafikiri kutakuwa na watu wengi wanaokupenda.
Wow.
Happy, naweza kwenda na wewe. Kila wakati nilikuwa natamani kuwa mwigizaji.
Kuwa na wewe kwenye timu yetu kutatufanya tufanikiwe zaidi.
Umeona eh?
Nitafurahi sana Happy. Unaona, sikiliza. Ni vizuri kushikilia ndoto zako na kuzifanyia kazi baadaye. Unajua usipozishikilia ndoto zako utakuwa kama ndege ambaye amevunjika mabawa akashindwa kuruka.
Sipendi kuwa hivyo.
Hapo sawa.
Imekaa vizuri eh?
Hii ni pikipiki. Pikipiki yako nzuri sana. Na bendera za nchi mbalimbali.
Taa hizo. Yeah, babu ona.
Imepambwa vizuri. Alafu ngoja kuonyesha. Ukibonyeza inawaka.
Ndio.
Pikipiki yako nzuri, nimeipenda.
Kweli kabisa. Kweli.
Mwenyewe pia nimeipenda.
Sana nzuri sana. Asa hongera sana.
Asante.
Inavutia kwa kwa macho.
Ah, sana si.
Ah, umepamba hadi kofia.
Aisee, nami nimeipenda pikipiki yangu, ila kuna taa zingine ukiweka zinadondoka, alafu zingine ndio maana nimeziremba kidogo kidogo hivi.
Mm.
Eh.
Huoni kama una taa nyingi sana na zingine zinahitaji kupunguzwa?
Ah, Happy sio kweli. Yaani taa zipo nyingi hivi zinarembesha. Inakuwa nzuri inavutia. Yaani natamani kwangu hii. I said ningefurahi sana.
Nimenunua kwa mwaka mmoja nikiwa mdogo, ila na ndoto ya kununua, nilikuwa na ndoto ya kama huyu mtoto nitanunua teksi ambayo itanisaidia badala ya hii.
Yaani tangu ukiwa mdogo kama huyu ulikuwa na ndoto za kununua pikipiki.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi una ndoto za kununua taxi.
Teksi. Ndio.
Mimi pia nina ndoto ya kwenda Marekani na kuwa mwanasinema mzuri sana.
Mjukuu wangu, unajua kila mmoja na ndoto. Na ndoto ni muhimu sana. Ni vizuri sana kuwa na ndoto na kuzifanyia kazi, kuzizingatia ndoto zetu, sawa eh?
Ndio.
Sasa ngoja tupeleke hii pikipiki ndani tuishughulikie.
Ah, sawa.
Mrembo huyo. Haya.
Nina imani Mungu ndiye anayetupa ndoto. Na pia sio tunaacha ndoto zetu tu zinaenda hivi hivi. Tuzifuatilie ndoto zetu. Je, unajua babu aliniambia nini? Aliniambia hivi, ukiwa na ndoto ukashindwa kuitimiza, utakuwa kama ndege aliyekosa mabawa akashindwa kuruka angani.
Happy, wimbo wako ni mzuri sana.
Asante, nafikiri huko atakuwa amemaliza. Babu, si mmemaliza eh?
Ndio, unajua ukiwa na Mungu mambo yote yanawezekana. Hakuna kinachomshinda Mungu bwana. Sasa ndugu yangu,
Wapi angalau
Eh.
mrembo wako mambo yako bie. Tayari amepona. Unaona? Sasa taa zote zinawaka na mambo yote yako safi.
Na hii hapa ya mbele.
Tumeangalia kila kitu.
Asante sana.
Haya.
Mimi nizizime.
Sawa. Kazi yako imekamilika.
Asante. Jamani, mimi naenda.
Haya bwana.
Kabla hujaondoka, naomba kupanda pikipiki yako.
Fanya haraka.
Pikipiki wanakuwa na helmet kwanza. Ngoja uvae helmet.
Napanda.
Umrudishe?
Haya.
Bwana.
Bye.
Bye.
Fly.
Sana.
Maoni ya watoto. Kifungu cha 14. Watoto wote wana haki ya kufikiri na kuamini kile wanachokitaka na kuwa na dini yoyote.
Nikimaliza shule napenda kuja kuwa mchungaji, nifungue kanisa langu, nije kuwa mhubiri.
Asante Mungu, ninafaulu mitihani yangu ya la nne na napendelea sana somo la science na la hisabati na napenda sana kuja kuwa mwalimu. Mungu anisaidie.
Nampenda Yesu kwa sababu ananilinda kila wakati. Nampenda kwa sababu ananiongoza katika masomo yangu, ananiongoza katika jamii yangu, ananiongoza njiani. Pia ananilinda na mabaya yote ya shetani, ananilinda na vita. Kila siku hunilinda usiku napolala, ananipenda, ananijali.
Mimi napenda dini yangu ya Kikristo kwa sababu Mungu anatumika kupitia hiyo. Imeponya wagonjwa, imetenda muujiza na namshukuru Mungu kwa kunifunika na kunitakasa na kunizingira mpaka siku ya leo. Ninamwamini na kumheshimu katika maisha yangu yote na sitaka nimwache.
Ndoto yangu nikiwa mkubwa Tanzania niwe waziri wa mambo ya ndani. Nitawasaidia Watanzania kutoa umaskini, kupambana na rushwa ili kuleta maendeleo ya Watanzania.
Mimi nilikuwa napenda sana kuwa engineer na ndo kazi niloipenda, hata mi ndo moyo wangu unavyoipenda kwamba hiyo kazi naipenda kwa sababu kwanza unajishughulisha sana, haukai ovyo, unakuwa akili yako inatulia katika kitu kimoja.
Mi ningekuwa mkubwa ningependa kuwa pilot kwa sababu nimependa hiyo kazi ya pilot.
Babu, nimerudi. Nimeenjoy mwenzio kupanda pikipiki inayowakawaka.
Umeenjoy eh? Haya bwana.
Kwa nini bwana?
Asante sana.
Haya, asante.
Kwaheri.
Unasikia bwana, kama nilivyowaambia, hapa ulimwenguni tuna imani tofauti na dini mbalimbali. Kama mimi hapa namwamini Mungu na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu. Lakini kuna watu wengine ambao wana imani tofauti na mimi, na cha muhimu pale sio vizuri kumlazimisha mtu kuamini kile unachoamini. Kumlazimisha mtu kuamini imani yako. Unanielewa eh? Yeah.
Mimi ninachoamini mimi ni kwamba Yesu ni mfalme. Na pia, je, naweza kumwambia mtu imani yangu?
Hebu unaweza kumwambia mtu. Unaweza kumwambia mtu mawazo yako, imani yako, ila cha muhimu ni kwamba usimlazimishe mtu kwamba fuata dini hapa au imani hapa hivi. Lakini uko huru kumwambia mtu kuhusu hivyo.
Ni kweli kabisa, na jambo la kusikitisha sana ni kwamba kuna familia fulani au viongozi wa nchi mbalimbali wanalazimisha watu kufata imani fulani.
Kitu ambacho si sahihi.
Sababu wao ndo viongozi wakubwa.
Kwa sababu wao ni viongozi.
Lakini nakumbuka kitu. Kuna sinema moja niliangalia nikiwa shuleni. Kuna mtu mmoja aliyekuwa mzuri anaitwa Nelson Mandela. Alihangaika kuambia watu watafute haki zao nini, kila mtu anaruhusiwa kufuata dini yake mwenyewe, hata watu weusi lakini na weupe kuna kukaa pamoja nini nini. Sasa bana, yani hadi wale watu weusi walikuwa na mipaka yao ya tuseme, yani hawakuwa wanaruhusiwa kabisa kupanda basi lolote walilotaka au kununua kwenye maduka yoyote waliyotaka. Yani ilikuwa nini kama wanaamrishwa. Nelson Mandela alifungwa miaka 27, lakini baadaye alikuja kutoka jela na akawa rais wa Afrika Kusini.
Nelson Mandela, hey, ubaba we, hey, hey. Nelson Mandela, hey, ubaba we, hey, hey.
Nelson Mandela gave us a gift worth more than all the diamonds and gold in Africa.
Ninafurahi kwamba naweza kumwambia kila mtu kuhusu mfalme wangu.
Kweli?
Sikiliza hii.
Ngoma. Acha we.
Hapo sawa.
Nani mfalme wa pori? Nani mfalme wa bahari? Nani mfalme wa anga? Ni mfalme wangu kwambia Yesu. Ndiye mfalme wangu, ndiye mfalme wa anga, bahari na pori. Nani mfalme wa pori? Nani mfalme wa bahari? Nani mfalme wa anga? Ni mfalme wangu kwambia Yesu. Ndiye mfalme wangu, ndiye mfalme wa anga, bahari na pori. Who's the king of the jungle? Who's the king of the sea? Who's the king of the universe? And who's the king of me? I tell you, JJESUS He's the king of me. He's the king of the universe, the jungle and the sea. Nani mfalme wa pori? Nani mfalme wa bahari? Nani mfalme wa anga? Ni mfalme wangu kwambia Yesu. Ndiye mfalme wangu, ndiye mfalme wa anga, bahari na pori.
Happy.
Be?
Nikwambie kitu. Yaani wewe ni mwimbaji mzuri sana, wimbo huu nimeupenda. Na nataka yani uendelee kuimba, usiache kuimba kabisa mpaka utakapokuwa mtu mzima unaimba tu. Unasikia eh? Sasa hebu tukae hapa niwaambie kitu. Njooni tukae hapa.
Neno la siku.
Matendo 2 mstari wa 17.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Happy, ulisema kwamba Mungu ameweka ndoto nyingi katika maisha yetu.
Babu. Ndio.
Sasa si hiyo tu, Mungu ameweka mambo mengi sana. Unajua katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Sikiliza. Sikiliza inavyosema. Na wewe sikiliza, pokea.
Sawa, sikiliza baba.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Unaona? Ni mambo mengi sana Mungu ameweka. Sasa hebu fikiria, watoto wote huko na vijana wana maono katika mioyo yao ambayo ndio yatatuongoza baadaye. Unaona? Kwa hiyo vijana na watoto ndio viongozi wetu wa baadaye. Kwa hiyo ni vizuri kuyashika hayo maono baadaye waje kuyafanyia nini? Kazi. Kwa sababu ndio viongozi wetu wa baadaye.
Tunakuja, kuja, kuja, tunakuja na shangwe, moyo umejaa nyimbo nyingi, ndiyo maana zinakuja, kuja, kuja. Tunakuja, kuja, kuja, tunakuja na shangwe, moyo umejaa nyimbo nyingi, ndiyo maana zinakuja, kuja, kuja. Tunakuja, kuja, kuja, tunakuja na shangwe, moyo umejaa nyimbo nyingi, ndiyo maana zinakuja, kuja, kuja. Tunakuja, kuja, kuja, tunakuja na shangwe, moyo umejaa nyimbo nyingi, ndiyo maana zinakuja, kuja, kuja.
Sasa mimi na huyu mdoli wangu
Mwanasesere.
napenda kuonyesha onyesho dogo.
Ngoja niweke na Biblia ya mzee hapa.
Jani mfute maana alivyochafuka. Happy, nimebadilisha mawazo yangu. Sitaki tena kufanya kazi kwenye store ya pipi. Nataka kuwa msanii kama wewe. Ni vizuri sana maana tutakuwa tunazunguka dunia, tunatoka nchi tofauti tofauti, tunaenda kutembelea, tunafanya maonyesho pamoja na kaka Pokea Sieti.
Kabisa.
Lakini kabla hatujaondoka Tanzania, twende tukapande mlima Kilimanjaro. Sawa. Ulikuwa una maono hayo pia? Sawa, tutakwenda kabla hatujaondoka Tanzania. Na nafikiri itakuwa vizuri pia kwenda na babu na tusindikiza.
Au tugonge kwa mguu. Twende twende babu, tugonge kwa mguu.
Alafu kwenye safari yetu natakiwa ubebe begi mgongoni. Sawa mwanasesele wangu mchekeshaji. Chekesha huyu.
Ni onyesho zuri sana. Sana.
Yaani Happy, una kipaji kizuri sana.
Kwa magazeti na televisheni tunaonyeshwa lazima tuwe hivi. Watu wa umaarufu watuambia tuwaige. Lakini hatukubali wasiotujali waseme hatufai. Je, kama tungeliweza kwa ujasiri kuyakataa. Oeo, hakuna mkubwa. Oeo, hakuna mrefu. Oeo, hakuna mfupi. Oeo, hakuna mdogo asipate nafasi kwake. Kwa magazeti na televisheni tunaonyeshwa lazima tuwe hivi. Watu wa umaarufu watuambia tuwaige. Lakini hatukubali wasiotujali waseme hatufai. Je, kama tungeliweza kwa ujasiri kuyakataa. Oeo, hakuna mkubwa. Oeo, hakuna mrefu. Oeo, hakuna mfupi. Oeo, hakuna mdogo asipate nafasi kwake. Oeo, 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 hakuna mkubwa. Oeo, hakuna mrefu. Oeo, hakuna mfupi. Oeo, hakuna mdogo. Oeo, hakuna mkubwa. Oeo, hakuna mrefu. Oeo, hakuna mfupi. Oeo, hakuna mdogo.
Mtoto wa Afrika Mashariki, najua umefurahia somo la leo. Nakumbuka tu kwamba leo tumejifunza juu ya ndoto na maono. Ni vizuri kusimamia ndoto zako na maono yako na kuyazingatia. Mimi mzee nitafurahi sana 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 nikipata picha inayoonyesha maono yako na ndoto zako za baadaye. Nina ukuta wangu hapa gereji, nitapamba picha hiyo. Chora maono yako na utume kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kwa heri.